Kutosha anayeujua vizuri uchawi wa mionzi, kwa sababu uchawi wa mionzi unaweza ukanywa dawa ukidhani kwamba zile dawa mubashara moja kwa moja zinakwenda kupambana na uchawi ulioko ndani ya mwili, kumbe uchawi hauko ndani ya mwili, uko nje ya mwili. Kinachokutesa wewe ndani ya mwili ni ile mionzi ya kichawi, na hata hiyo mionzi ya kichawi haikai ndani ya mwili. Lakini vile vile unaweza ukaoga dawa, unaweza ukajifukiza dawa, unaweza ukajipaka dawa ukidhani kwamba ule uchawi unakwenda moja kwa moja, yani ile dawa inakwenda moja kwa moja kupambana na uchawi. Kumbe uchawi hauko ndani ya mwili, uchawi uko nje ya mwili. Huu ndio unaitwa uchawi wa mionzi. Asili ya uchawi huu ni Israel, na ulipoingia Tanzania sehemu ya kwanza uliingia Kigoma. Hivi hapa ninavyozungumza Kigoma kuna magwagu wataalamu wa uchawi huu wa mionzi, na tumefanya utafiti. Kila unapomtibu mtu ambaye katoka Kigoma, ukifanya utafiti na uchunguzi, amerogwa uchawi wa mionzi. Sasa kuna namna ya kuurogoroa uchawi huu. Sio anakuijia mgonjwa unampa dawa ya kunywa, unampa dawa ya kuoga, dawa ya kupaka, ya kujifukiza, ukadhani kila uchawi unaondolewa kwa sampuli hiyo. Kuna uchawi mwingine hauondolewi kwa mtindo huo. Baada ya kubaini kwamba watu wa Kigoma wameteseka kwa muda mrefu, tukakaa na kabineti yangu tukashauriana, tupeleke nini Kigoma, tukawasaidie wakazi wa Kigoma, kwa sababu hii ni kazi ya wito. Unapomsaidia ndugu yako Muislamu au binadamu mwenzio, Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye anakusaidia katika yako. Tukaonelea watu wa Kigoma tuwaletee jamvi jeupe la Nabiyullahi Suleiman ibn Daudi. Kila ambaye anahisi anayo matatizo anatakiwa kupita kwenye lile jamvi, na lile jamvi bwana lina maajabu sana. Ikiwa unayo matatizo katika mwili wako, ukilisogelea unakuwa na nafsi ngapi? Nafsi mbili. Nafsi moja inakuambia pita, lakini nafsi nyingine inakuzuia, inasema usipite. Ile nafsi inayokuambia pita ni msukumo unaotoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah hapendi waja wake wateseke. Lakini nafsi inayokuambia usipite ni nguvu za giza, na nguvu za giza ndio hawa shayatinul jinni, mashetani wa kijini, ndio wanaokushawishi wewe usipite. Kwa hiyo kutakuwa kuna mvutano baina ya vitu vingapi? Lakini ile nafsi inayokuambia pita itashinda. Utapita kwenye lile jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman ibn Daudi. Lakini utakapokanyaga tu kwa mguu wako kwa mara ya kwanza, usiogope, utahisi ni kama vile mtu kapigwa na shoti ya umeme. Sasa tunapeana semina ili mambo yatakapoanza watu wasije wakaogopa. Sasa ukihisi kwamba umepigwa na shoti ya umeme, usiogope. Jamvi la Nabiullahi Suleiman ibn Daudi linafanya operesheni yako katika mwili wako. Lakini kuna baadhi ya watu watahisi ule mwili unajizoazoa, na mtu anapata kama vile vipele vya baridi, mwili unasisimka. Jua kwamba jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman linafanya operation katika mwili wako. Lakini kuna mtu mwingine atahisi uzito kwenye mabega yake kama vile kabeba mzigo mzito. Pia asiogope, jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman litakuwa linafanya operation. Lakini wapo watu ambao wanaweza wakafunikwa na kiza kinene, ikawa haoni kabisa. Huyo nitaomba siku hiyo watu wamsaidie, wamuongoze kumaliza kupita katika jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman. Lakini wapo watu wengine watahisi kizunguzungu na inawezekana hata kudondoka katikati ya lile jamvi la Nabiullahi Suleiman. Sasa hao pia tutakuwa tuna vijana ambao watamsaidia kumpitisha katika jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman ibn Daudi.
Lakini wako wengine watahisi kukatwa na tumbo la kuhara ghafla. Mimi nadhani hapa msikitini kuna vyoo vya kutosha, si ndio eh? Sasa wewe ambaye utahisi kukatwa na tumbo, wewe pita, ukishapita nenda uani. Lakini mimi ninapenda kama vitakuwa ni vyoo vya thinki, ili utazame kile kinachotoka. Kuna baadhi ya watu watatoa viumbe wa ajabu sana, na hasa ni wale ambao wanahisi kutembelewa na vitu kwenye tumbo. Kuna mtu anahisi anatembelewa na kitu tumboni kama mama mjamzito. Huyu ni kiumbe, na kiumbe mwenyewe anatokana na mashaitani wa kijini. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi kama choo kitakuwa na thinki, ili wewe mwenyewe ushuhudie nini kilichotoka tumboni mwako. Lakini kuna baadhi ya watu watahisi kichefuchefu, na akishapita kwenye lile jamvi atakwenda kutapika. Kadhalika tutamuomba ashuhudie nini kile anachokitapika. Unaweza ukashuhudia unatapika nyuzi nyuzi, vitu vya ajabu kabisa. Jua kwamba pia wewe ulikuwa una sihrul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Jamvi jeupe la Nabiiullah Suleimani kwa mara ya kwanza linakuja kutandikwa ndani ya mji wa Ujiji, na watu wa Ujiji ndio watakaokuwa wa kwanza kupita katika hili jamvi jeupe la Nabiiullah Suleimani. Jamvi la Nabiiullah Suleimani tumewahi kulifanya UAE, United Arab Emirates, katika mji wa Abu Dhabi, katika eneo linaloitwa Nadi Baniyas. Tulifanya kongamano kubwa zaidi ya hili, na kongamano lile lilihudhuriwa na wale Royal Family, familia ya Khalifa bin Zaid, mtawala wa Abu Dhabi. Watu walipita kwenye lile jamvi la Nabiiullah Suleiman. Na nimekuelezeni miongoni mwa uchawi unaotisha ni huu uchawi wa mionzi. Mashariki ya Kati ndio mahala pake, kwa sababu ni jirani na Israeli. Leo Mwarabu akikuijia akakwambia mimi naumwa, ukimfanyia uchunguzi ukamwambia wewe umerogwa uchawi wa mionzi, tena unamwambia sihru yahudi, uchawi wa Kiyahudi, yuko tayari akupe kiasi gani cha pesa ili umsaidie, kwa sababu ni uchawi unaoogopewa, na hawa wachawi wana mtandao mpana, ndio uchawi unaofanyika Kigoma. Kwa hiyo watu wakapita pale Abu Dhabi katika jamvi la Nabiiullah Suleimani bin Daud. Nililetewa watu watano ambao wamepigwa na stroke, nikawaambia washikilizeni, waburuzeni, wapitisheni katika jamvi hili. Kile kitendo walivyopita tukumaliza, tayari wale wanatembea, na walikuwa wanatokana na Royal Family. Mfalme Khalifa bin Zaid akatufungulia ofisi kubwa sana katika mji unaoitwa Sharjah, katika mtaa unaoitwa Malik Faisal, opposite na msikiti unaoitwa Masjid Malik Saudia. Hiyo ofisi mpaka leo ipo. Tumefunguliwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya wale watu watano waliopigwa na stroke, baada ya kupita tu katika jamvi jeupe la Nabiiullah Suleimani, wakatembea wakawa wazima. Na mimi ninasema siku hiyo waleteni wagonjwa walioko majumbani, isipokuwa wale wagonjwa walioko mahospitalini waacheni hospitalini. Hatutaki kutangaza vita na serikali. Wale walioko majumbani waleteni siku hiyo, wapite katika jamvi jeupe la Nabiiullah Suleiman. Tutakuja. Wangapi wako tayari wanyoshe mkono?
Walione jambo lenyewe tu.
Tusemeni la ilaha illallah. Sasa nataka siku ya kesho peaneni taarifa. Nataka hapa pasitoshe. Tusemeni inshallah. Kila mmoja apeleke taarifa kwa ndugu yake kwamba kuna habari ya jamvi, na kesho insha Allah ndio tutatangaza tarehe rasmi ya kulitandika hilo jamvi. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini kabla ya hilo jamvi, siku ya kesho ninatarajia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya dua kubwa hapa. Tusemeni insha Allah. Dua inayokwenda kwa anwani dua ur-ra'dil muhlika, dua ya radi yenye kuangamiza. Mimi nataka watu waanze kufanyikiwa kabla hata ya kupita kwenye hilo jamvi lenyewe. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Sasa kesho hapa tutaisoma dua ur-ra'dil muhlika, dua ya radi yenye kuangamiza. Haikuangamizi wewe, bali inakwenda kuangamiza matatizo. Tusemeni inshallah.
Na dua ya kesho itaambatana na dawa ya bure, tuseme inshallah. Unachotakiwa kukifanya wewe siku ya kesho, njoo na maji lita 1.5. Lita 1.5 ni mfano wa haya maji yanayouzwa 1000. Sikwambii uyanunue, maana kuna mtu mwingine hana pesa. Unaweza ukachemsha leo usiku maji yako vizuri kama hayo, uje nayo kesho. Ukishafika moja kwa moja njoo kwenye meza hii, kuna dawa shekhe atakuwekea kwenye kijiko, kwenye maji yako hayo, kisha unakwenda kukaa. Dawa ikimalizika, zoezi litasitishwa. Kwa hiyo almuhimu ni kuwahi mapema. Yaani wewe ukifika tu njoo kwenye meza, utawekewa ile dawa, unakwenda kukaa. Unajua dawa hii inasaidia nini? Inakwenda kubatilisha uchawi, inakwenda kufukuza mashaitani, inakwenda kuondosha zile nuksi zinazotembea kwenye damu. Si mnajua kwamba kuna nuksi zinazotembea kwenye damu? Sasa ukiwa na nuksi inayotembea kwenye damu, hata ukioga dawa, hata ukijifukiza dawa, hata ukijipaka dawa, haiwezi kukusaidia mpaka upate dawa ya kunywa ambayo itaingia kwenye mfumo wa damu, ndio inakwenda kuondosha matatizo hayo. Sasa dawa tutakayoigawa kesho itaingia kwenye mfumo wa damu, na ukiitumia tu wewe mwenyewe utahisi ile dawa inasambaa na kutembea kupitia blood stream. Mimi naamini wataanza kuzipata salamu watu wengine kuanzia kesho, tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Wangapi watakuja kesho wanyoshe mkono? Tusemeni la ilaha illa Allah. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa kwa kuwa leo ni ufunguzi, tutafanya dua. Tuko pamoja eh? Ili tupeane ruhusa ili kesho tuwahi mapema. Kesho shughuli ndio inaanza kesho. Leo hatujafanya lolote, lakini kesho mambo ndio yanaanza. Kesho muwahi kuanzia saa 9:30, kwa sababu tuna zoezi la kugawa nini? Ile dawa. Sheikh ananiambia hapa saa 8:30, kwa sababu watu watakuwa ni wengi. Kwa hiyo kuanzia saa 8:30 itakuwepo. Dawa ya kesho ni muhimu sana. Na dawa ya kesho haitouzwa, inatolewa nini? Inatolewa bure. Wewe una matatizo yako, iwe ni maradhi yanakusumbua, iwe ni mikosi inakusumbua, iwe ni vifungo vya kichawi vinakusumbua, jitahidi dawa ya kesho uipate. Kwa inshallah tutaingia kwenye dua, kisha baada ya hapo nitamkaribisha Sheikh Ibrahim Mkongomani aendelee na matangazo. Sasa dua yetu ya leo itakuwa ina kiitikio. Tuko pamoja eh? Na nyinyi watu wa Kigoma mnasifika kuitikia kwa sauti nzuri. Tuko pamoja eh? Haya. Leo tutaitikia Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah irhamna, ya Allah undhurna, ya Allah irhamna, ya Allah undhurna, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Semeni hiyo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yani ile ya kwanza, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Twende. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah irhamna, ya Allah unzurna, ya Allah, Allah, ya Allah unzurna. Nilisema Ujiji ndio kazi yao. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Ya Allah,